Daily unapagawa na sela zangu. Penzi langu limekuwa pembe la ng'ombe, kulificha napata tabu. Hisia zimekuwa kikohozi, kujizuia ni bonge la adhabu. Na kuona mwenye thamani kubwa mithili ya kombe la dhahabu. Usiulize kwa nini nakupenda tu bila sababu. Nimezaliwa kuyapendezesha maisha yako yaliyobakia. Hadi siku ya hesabu nitaingia peponi nikiwa nimekukumbatia. Penzi lisiwe kitovu cha uzembe, ukafunga mtaa na kuitwa kiwembe. Baki na mimi, kwa wengine usiende. Ukinisaliti nitakuroga mabosha na matende. Nipe, nipe,
Oh sweetie, sweetie, oh sweetie, oh sweetie, sweetie, oh sweetie, oh sweetie, sweetie, oh sweetie, oh sweetie, sweetie, sweetie.
nipe, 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 nipe. Kama kuisoma namba kwako nimezisoma hadi namba za Kirumi. Natamani tutenganishwe na walimwengu, tukaishi wawili kwenye mbuga ya Mikumi. Usiridhishwe na utulivu wa mto, my dear, humu mamba wamo tu, lakini hawavumi. Tuwe na tahadhari, penzi wasilitafune, tuzidi kujivinjari, wao acha wanune. Nipe mapenzi nideke, nipe, nipe kwa nafasi ninenepe, nipe, nipe, nipe bandama nicheke, usifanye vibweka nisepe.
Ibana, karibu sana pia kwenye episode ya 30 ya Daktari na Juma Ngoma, ambaye yeye yuko hapa pia of course kuweza kutufahamisha leo episode ya 30 kitu gani ambacho kimehappen na nini mwisho wake.
Weka kando stori za walimwengu wanaotaka
Yuko hapa Juma Ngoma kwenye mic za Jivinjari Sua FM, tunapiga naye story na issue kama hizo, alafu anadondoka nayo muda sio mrefu hapa.
mwisho laini,
Aje bro?
kuna mwanga.
Ay bana, safi sana Ima, sijui kwa upande wako.
Sogea wanga
Ibana, leo umefurahi sana kuliko siku zote, mimi sijajua ni nini.
Kuna vitu vizuri sana alafu yani vichache alafu vitamu, kwa hiyo tunahitaji kwenda kuvifahamu. Moja kwa moja mimi niendelee na episode ya 30 leo, lakini nikwambie tu rafiki yangu kwamba kwa mara ya kwanza leo unanisikiliza live kabisa kupitia pia YouTube channel ya kwetu ambayo inakwenda kwa jina la Juma Ngoma PF pale YouTube, lakini vile vile unanisikiza kupitia group za Powerful Friendship WhatsApp group, sawa? Kwa hiyo ikiwa ndo kwanza kabisa unasikia sauti hii hapa, nikwambie tu kwamba upo mahali salama. Moja kwa moja basi kuna msikilizaji pia ambaye ananisikiliza saizi kupitia Sua FM Radio, yani 101.1. Upo mahali salama na mimi najivunia sana damu yangu kuwa na rafiki mzuri kabisa kama wewe. Bila kupoteza muda bana, nikwambie kwamba tupo katika hadithi ya daktari, hadithi ambayo inamzungumzia mtu mmoja hivi anakwenda kwa jina la Mayanga. Mayanga ambaye story ilipoanzia alikuwa kijijini kwao huko Maswa, lakini alipotoka kule akawa amekwenda Dar es Salaam sasa kutafuta maisha, lakini katika kutafutaji wake yeye alilenga zaidi katika shughuli za uganga huku na huku, tukaona akawa ameshampata mwanamke ambaye ni Zulea, kama haitoshi akampata mwanamke mwingine yani bi mdogo kwa shinikizo la wazazi wake, huyu anaitwa Sauda. Kwa hiyo saizi Mr. Mayanga ana wake wawili, yani Sauda na Zulea. Sawa damu yangu. Oh, damu yangu. Katika episode ya 29 tulitazama namna ambavyo tayari mafanikio yameshamtembelea sana Mayanga. Tayari tukaona akiwa ana kliniki yake moja bora sana, lakini kama hiyo haitoshi, akawa na maisha fulani hivi, yani pesa inaanza kuingia kwa kasi sana. Huku na huku alitembelewa na mama mzazi, mama mzazi wa mkewe, yani Zulea, bi mkubwa huyo hapa. Alitembea katika ofisi zake. Mwanzoni kabisa alikuwa amedanganya Mayanga kwamba yeye anahusiana na issue fulani hivi za udalali wa magari, ili mradi tu ampate Zulea. Alijitambulisha hivyo kwa wazazi, lakini mwisho siku basi imekuja kubainika kumbe Mayanga ni mganga wa kienyeji. Mama yake amekuja kumuumbua live kabisa pale ofisini kwake. Sasa leo ndipo tunakwenda kuangalia inaendeleaje, kwa sababu tuliishia pale ambapo Zulea anaitwa kwenye kikao nyumbani kwao, sawa, ili kwenda kujadili swala hili la kwa nini anaishi na mganga wa kienyeji wakati yeye ni mtoto aliyetoka katika familia ya kitajiri, lakini vile vile familia ya wasomi. Basi bila kupoteza muda damu yangu, tunakwenda leo kutazama episode ya 30. Mambo yanakwendaje? Kumbuka kwamba hadithi hii hapa nzuri kabisa inatungwa na kusimuliwa na Juma Ngoma ambaye ndo huyu hapa. Unasikia sauti yake, haijalishi upo Tanzania hapa, uko Kenya, Uganda, Saudi Arabia, kote pale, basi damu yangu unakuwa unanipata kabisa katika platform zetu ambazo nimekutajia. Twende moja kwa moja katika episode ya 30 leo. Pale pale tulipoishia ndipo hapo hapo ambapo tunaanzia. Okay, anasema hadi nafika nyumbani na kupokelewa na bi mdogo Sauda, bado akili yangu yote niliiacha kwa bi mkubwa Zulea. Nilitambua kwamba kikao cha kifamilia ambacho ameitwa kitakuwa ni kikao cha chuki na masimango chenye lengo la kusambaratisha ndoa yetu. Ndoa ambayo niliamini kwamba ni kitu ambacho kipo kama ngazi imara ambayo imeshushwa na Mungu ili niweze kunisaidia mimi kupanda katika mafanikio niliyojiwekea maishani. Yani ilikuwa ni ndoa fulani hivi ambayo ina baraka. Baada ya kuingia katika ndoa kuna mambo fulani mengi sana mazuri nilikuwa nayapata. Baada ya Mungu wetu kipenzi aliye juu, wafatao hapa duniani ni wazazi, na tumeagizwa tuwaheshimu na kuwatunza. Hata katika vitabu vya dini, vitabu vitakatifu pia tumehusiwa hivyo kuhusiana na wazazi. Kutokukubaliana na wazazi katika baadhi ya mambo muhimu hasa yanayohusiana na ndoa, labda wanaweza kudhani umewavunjia heshima, labda wanaweza wakadhani kwamba umewadharau, na kitendo hiki kinaweza ikapelekea pia ukakosa baraka zao, na kurudi kwenye maisha ambayo binafsi mimi sikutamani tena kurudi, yani kwenye dhiki kule nilikuwa sitaki kurudi tena maisha yangu yote. Wakifanikiwa kumteka akili Zulea, basi itakuwa imekula kwangu. Yani ikifanikiwa tu kumteka akili Zulea na kumbadilisha kwamba upande wao, basi mimi nitakuwa nimeshapoteza kila kitu. Niliwaza hivyo, mwisho nikaamua kumtumia message ya lala salama iliyobeba ujumbe mzito kuhusu kikao cha kesho yake. Nilimwambia Zulea kwamba nina moyo wa papai, mke wangu, niweke salama ili nisichunike na kumwaga machozi ya utomvu. Sijakukimbia Zulea, nafsi yangu inaambatana nawe popote ninapokwenda. Ndio maana Sipitwi na mawazo kuhusu hatima ya ndoa yetu isiyoisha kutembelewa na misukosuko ya kila aina. Ulinivumilia, unanivumilia, na imani utaendelea kunivumilia na kusimama imara hadi chombo chetu kivuke salama, tuione bandari ya mahaba. Nimekuwa chumvi Zulea, niliyetia timu katika bahari yako. Usinitenge tafadhali. Kesho itakuwa ni siku nyingine ya majaribu, ila utashinda ukikumbuka kitu kimoja tu, kwamba Mayanga ndio mwanaume pekee niliyeandaliwa kwa ajili yako. Nilitamani maneno yangu yasijibiwe na Zulea, ila ayatafakari tu na kuyafanyia kazi. Hata atakapoamua kwenda huko nyumbani, basi awe na nguvu fulani hivi ya ziada akikumbuka yale maneno yangu ambayo nimemwambia. Lakini Zulea hakuweza kuvumilia. Baada ya dakika chache tu nilipata ujumbe wake. Alisema, mashariki, magharibi, mara kasi, mara kaskazini, mara kusini, upepo wa bahari huweza kubadilika mume wangu. Usiogopeshwe na mapito. Hata penzi hufata mkondo, lolote linaweza kutokea kwenye safari yetu hii hapa ambayo tunaenda nayo. Inawezekana kwamba kuna nyakati zikatokea, nyakati za vilio, ila ujasiri ni pale ambapo tutaweza kuhimili mikiki mikiki bila kushuka kwenye chombo tunachosafiria. Na kuahidi hata kesho nitachimba kisima na kupata maji katikati ya jangwa. Na kutakia kazi njema mume wangu. Oh, damu yangu. Ulisomeka hivyo ujumbe wa Zulea usiku huu. Sijui mwenyewe alimaanisha kazi ipi iwe njema. Basi nilimalizana naye na kuhamishia mawazo yangu yote kwa Sauda, ambaye alichohitaji yeye ni haki yake ya ndoa tu. Hizo habari zangu na Zulea hazikumuhusu kabisa, na hata mimi wala sikutaka kumshirikisha chochote kuhusiana na kile ambacho kinaendelea. Kadri pesa ilivyozidi kumwagika upande wangu na ubize nao ukaongezeka, niligundua kumbe matajiri hawalali sana kama watu wa hali ya chini. Wanachacharika na muda mwingi wanawaza kuhusu biashara zao na jinsi watakavyoyafikia malengo waliojiwekea. Hali hii ilihamia pia kwa upande wangu, na hata hizi ndoa mbili sasa niliziona kero, nikatamani angalau kuwa na mke mmoja tu. Haya mambo ya leo kwa Sauda, kesho kwa Zulea yalishanichosha. Haya kunichosha tu akili, lakini vile vile yaliuchosha mwili wangu. Usiku sasa wa siku ya pili ulinikuta kwa Zulea, kwani zamu ya Sauda ilikuwa imemalizika. Nilikuwa na hamu sana ya kujua ameambiwa kitu gani nyumbani kwao. Oh, we acha tu baby, mambo ni mazito, alisema maneno hayo Zulea. Una maana gani mke wangu? Mbona unanitisha? Hapana, usiwaze mume wangu, subiri tukikaa Kabla Zulea hajamalizia maneno yake, tulishtushwa na mlio mkali sana wa honi za gari lililokuwa linabisha hodi kwenye geti la nyumbani kwetu. Nani huyu? Tulijikuta tukiulizana swali hilo kwa wakati mmoja, ila wote hatukuwa na majibu, kwani hatukuwa na taarifa ya kupokea mgeni yoyote siku hiyo. Ulikuwa ni usiku wa mapema tu, yani saa 2 na kimbilia na nusu hivi. Basi Ramson alikimbia getini kwenda kumsikiliza mgeni wetu, na alipojiridhisha na maelezo yake na kumtambua kwa sura, alimruhusu ili aingie ndani. Basi akakaribia hadi sebuleni. Huyu alikuwa ni Bi Fatma, mke halali kabisa wa rafiki yetu, yani Dr. Lwemamu. He, besti, ndio umeamua kutuvamia leo? Haya, karibu uketi, alisema Zulea. Nakwambia, yani mtanisamehe tu, maana hapa nilipo akili sio yangu kabisa, yani nimevurugwa kweli kweli. Shikamoo shemeji, alinipa heshima yangu Mrs. Lwemamu, ambaye kweli alionekana hayupo sawa. Hakutaka kukaa kabisa, na hata kusimama kwenyewe ilikuwa kama sakafu inawaka moto, au ukimtazama unaweza kumfananisha na mtu aliyebanwa na haja ndogo, halafu msalani hapajui, yani anapambana tu ili asilimwage kwenye nguo. Oh, damu yangu, my blood. Kuna tatizo gani Feti? Mbona hivyo? Aliuliza Zulea na kujongea karibu yake zaidi. Lwemamu ananisaliti. Anakusaliti? Kwa mshangao aliuliza tena Zulea, kana kwamba hakusikia kilichosemwa na Bi Fatma. Kisha akageuka na kunitazama, tukagonganisha macho yetu. Eyes contact, macho kwa macho. Oh, damu yangu, my blood. Basi alafu tukatazamana sasa, mimi na mke wangu Zulea, kisha tukahamishia macho yetu kwa Mrs. Lwemamu na kuongeza usikivu mara mbili zaidi ya ule wa mwanzo. Ndiyo, ni muda mrefu nilisikia kuwa nikitoka kwenda kwenye shughuli zangu za upambaji au sherehe na kulazimika kulala huko, mume wangu analeta mwanamke mwingine ndani. Niliandaa watu wa kunipa taarifa tangu juzi, nimemuaga kwamba naenda nyumbani kwetu. Sasa leo, yani muda huu ninapoongea na nyie, nimepigiwa simu na si mrefu kwamba tayari ameshamleta huyo hawala yake. Nimekuja mnipe company nikafumanie, peke yangu siwezi. Tusipoteze muda tafadhali, tutakosa ushahidi. Alisema hayo Mrs. Lwemamu. Timu fumanizi, hatukulaza damu. Tulimwita Ramson tukatimia kama kipindi kile tulipokwenda kumfumania Sauda. Sasa shemeji, nikwambie kitu. Hebu hizo funguo mkabidhi tu Ramson, atatufikisha salama. Sawa shem? Nilimtamkia Mrs. Lwemamu, kwani hali aliyokuwa nayo, ile hali ya kuvurugikiwa, tukisema kwamba tumkabidhi atuendeshe, yani ajali ingekuwa ni kitu cha kawaida tu. Basi bahati nzuri alinielewa, hakuleta ubishi wowote, akawa amemkabidhi Usukani sasa Ramso aliyeliungurumisha gari lake hadi mtaani kwa Dr. Lwemamu. Tuliegesha gari mbali kidogo na nyumba yao. Kumbe sasa Mrs. Lwemamu pia alikuwa amemshirikisha house girl wake kuhusiana na ili tukio, kwa sababu hata tulipofika tu house girl ndiye aliyetufungulia ule mlango wa sebuleni, tukazama mpaka ndani. Mlango chumbani tuliuotea fulani hivi tukausukuma, kweli ulikuwa haujafungwa, walikuwa wameuegesha tu. Ayayayayayaya, tuliyoyakuta hayaelezeki, ila inatosha tu kusema kwamba walikuwa wameshaanza kufanya mambo yao. Sio shida wao kufanya ngono, ila kilichoniuma ni kwamba Dr. Lwemamu alikuwa akibanjuka kimahaba na mke wangu wa ndoa, yani bi mdogo Sauda. Naona kuna mtu amesema Sauda huyo. Hakuwa Zulea Ramso wala mimi aliyetarajia haya. Ilikuwa ni bonge moja la surprise. Tumemfumania tena kwa mara nyingine Sauda, lakini safari hii tunamfumania na mtu ambaye tulitarajia kumfumania kipindi kile, lakini ikawa mambo ndivyo sivyo. Oh, damu yangu, my blood. Ni hatari sana. Hiyo ni episode ya 30. Imekuwa hivyo. Tumetazama namna ambavyo fumanizi hili hapa limefanyika, na wakati ambapo Zulea bado alikuwa hajamsimulia alikuwa bado hajamsimulia Mayanga kuhusiana na kile alichoambiwa nyumbani kwao. Wakachukuliwa tu juu kwa juu mpaka kwenda kufumania, na anayemfumania tena Mayanga anakuta ni mke wake. Je, atachukua uamuzi gani? Hayo yote tutatazama katika episode ya 30. Lakini kwa leo basi twende sasa tukatazame vile vitu ambavyo huwa tunamalizia navyo. Kitu cha kwanza kabisa ni email link. Katika email link hapa nizungumza kwamba hii ni love message ambayo inakuwa imevuja. Kumbuka kwamba love message zinatoka kila siku mbili, lakini kila siku ya Alhamisi na Jumapili huwa kuna message fulani hivi ambayo huwa inavuja kwa sababu zipo nyingi sana. Basi leo message ambayo imevuja ni message fulani hivi ya kujaribu kuipandisha thamani ya mpenzi wako. Tuisikilize sawa, damu yangu, tuisikilize. Message inasema hivi: umenifanya nijione mtu mbele za watu. Asante kwa kunisahaulisha matatizo. Naomba sana upendo wako uwe wa kweli kwangu, usiwe unanifanyia maigizo. Hata ukiwa mbali na upeo wa macho yangu, usiache kurudi angalau siku za likizo. Iwapo na stress au uchovu, tafadhali usichoke kunipa tulizo. Mapenzi yetu yasiwe na talaka, yadumu kama ya mababu na mabibi zetu wale wa enzi hizo. Asante kwa upendo wako, nakupenda. Haya bana, hiyo ni message iliyo link. Sawa damu yangu. Oh, damu yangu hatari sana. Basi love message bana ni mbili zinatoka kila siku, na leo kama ilivyokuwa kawaida kuna message mbili kali kabisa. Message ya kwanza hii ni ya kuweza kumwalika, kama mwaliko fulani hivi unamtumia. Sasa sijui wewe mwenyewe ungependa aje wapi, eti aje leo usiku au aje lini, aje kesho? Basi ni wewe tu, lakini ni message ya kumwalika aje hapo ulipo. Ni bonge moja la message. Lakini message nyingine ni ya kumsifia. Sawa, unamwagia sifa mpaka kichwa kile kinamzidi uzito. Oh, damu yangu, my blood. Sasa hizi message ili kuzipata kuna utaratibu, sawa. Kwa siku ni shilingi 250, lakini kwa siku tatu ni shilingi 500, kwa wiki moja ni 1000, wiki mbili 2000, Wiki tatu 3,000 na wiki nne ni shilingi 4,000. Ikiwa unazihitaji sasa, hatua za kufanya ni rahisi sana. Utaandika kiwango ambacho umekichagua. Kwa mfano, unataka message za wiki mbili, utaandika 2,000, alafu utaniandikia jina lako na mahali unaishi. Kuja katika nambari ya simu ambayo ni 0755 826 931. Utaandika kiwango ambacho umekichagua, mfano 1,000, jina lako na mahali unaishi. Kuja katika nambari yangu ya simu ambayo ni 0755 826 931. Ukifanya hivyo basi kila kitu kitakuwa kiko poa. Lakini basi habari nyingine ambayo leo namaliza nayo ni habari ya Malkia. Damu yangu ni kwamba ni mwaka wa tatu sasa tunatafuta Malkia wa Love Messages. Wa kwanza alikuwa anaitwa Loveness, huyu alishinda mwaka 2016 2017 kupitia peji yetu ya Juma Ngoma PF pale, unaweza kukuta ripoti yake. Lakini 2018 na 19 kuna malkia ambaye alikuwa anatawala, anaitwa Tifa, mtoto mmoja mzuri sana, ana asili fulani hivi ya Kihindi. Ukiingia pale kwenye page yako ya Juma Ngoma PF utamuona kwenye cover pale kwa nyuma hivi, utamuona mtoto fulani hivi, huyu kajishinda taji la malkia. Kwa hiyo sasa msimu wa malkia umeanza tena katika mwaka 2019 2020. Huyu ni malkia wa Love Messages. Sawa. Na jinsi ya kushiriki hii swala la malkia huwa linafanyika kupitia mitandaoni tu. Hii ni vita ambayo tunaimaliza mitandaoni, na saizi mitandaoni tumewasha kuanzia YouTube, Instagram mpaka Facebook, kwa hiyo na WhatsApp pia. Sawa damu yangu. Kwa hiyo sasa kwa wewe bidada ambaye unatamani kuwa malkia wa Love Messages msimu huu hapa, fanya kitu kimoja rahisi sana sana sana. Nitumie, tuma picha zako, sawa, picha zako tatu tu, alafu ziwe kali, kwa sababu ukiangalia ile Tifa alishinda kwa sababu ya kutuma picha fulani hivi za kiwango. Kwa hiyo utatuma picha kali sana kuja katika nambari yangu ya WhatsApp ambayo ndio hii hii ya simu ni 0755 826 931. Lakini vile vile kwa wewe rafiki sasa ambaye utakuwa unahitaji tu kujiunga na group hizi za WhatsApp ambazo zenyewe basi zitakuwa zinashiriki katika kuratibu shughuli za malkia mpaka pale ambapo tutakuja kumtangaza rasmi tarehe 1 mwaka 2020 Januari hiyo itakuwa inshallah. Ni kwamba nambari za kujiunga na group ni hizo hizo, utaandika tu niunge, tuma ujumbe wako ni huko kwa WhatsApp. Sasa usinitumie saa hizi.
Sawa, wamekuelewa Juma, tayari washakuelewa.
Yes. Kwa hiyo ukifanya hivyo basi kila kitu kitakuwa kiko poa sana. Niseme asante sana wewe rafiki ambaye ulikuwa unanitegea sikio kwa mara ya kwanza kabisa kupitia Powerful Friendship WhatsApp Group. Lakini vile vile wewe rafiki ambaye unanisikiliza kupitia YouTube na wewe ambaye pia unanisikiliza moja kwa moja kupitia Sua FM Radio, niseme asante sana. Tukutane tena panapo majaliwa, itakuwa ni Alhamis ijayo katika episode ya 31 ya Daktari. Shukran, ilikuwa na Ima the Best.
Funga mkanda, weka ujazo wa kutosha.
Tukutane tena Alhamis ijayo.
Funga mkanda, weka ujazo wa kutosha, uwe betri, charge, umeme. Tukutane hapa, tunaisimamisha burudani.
Bossy, bossy. Hii story najua we una relate.
Tetema, yani kama umepigwa. These streets we bande.
Hello, it's me again, Mr. Burudani. Take away the beat. Joe.